Karibu Tuzo Online.
Tukimzungumzia Diamond Platnumz kwa siku za hivi karibuni, alikuwa nchini Marekani baada ya kutoswa kwenye kinyang'anyiro cha BET na Burna Boy kushinda hiyo tuzo, akakutana na mastaa wengi kweli kweli nchini Marekani akiwemo Snoop Dogg, Drake na wengine wengi kweli kweli. Sasa hii leo Diamond amerudi kimya kimya Bongo, lakini licha ya kurudi amerudi na gari Rolls Royce. Hii anasema ni gari ya ndoto yake toka kitambo sana, alikuwa anatamani sana kuipata hii gari. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba "I received my Rolls Royce Cullinan 2021 0 kilometer today, what a blessed day." Maneno machache sana ya Diamond Platnumz, lakini pia akiwa ameposti amekaa juu ya hilo gari. Lakini ukweli juu ya hii gari bwana, ni gari ya gharama sana. Rolls Royce hili ni moja ya gari ambalo wanamiliki watu wachache sana. Lakini kama hiyo haitoshi, leo usiku Diamond Platnumz pia anatarajia kuachia ngoma mpya baada ya kupata gari lake, baada ya kurudi kimya kimya, anatarajia kuachia ngoma yake mpya usiku wa leo, na hii imethibitishwa na producer S2 Keys wakiwa kwenye gari hilo jipya. Hebu msikilize kwanza hapa Diamond anavyoongea pamoja na S2 Keys juu ya ujio wa ngoma yao pia ambayo anapanga kuiachia.
Yo, we outside.
You know how we fucking do it. But we gotta drop a new song though.
Yeah, we gotta drop a new song.
Same, yeah, we gotta drop a new song today.
For sure, for sure, man.
We should drop it tonight.
Yeah, tonight.
Your brand new song coming out tonight.
It's gonna be massive.
You know how we fucking do, bro.
We're in a 2021 Cullinan, you know what I'm saying, man? It's happening in real life. Aye.